Yes, bana, kuna mapya ambayo yamejitokeza kwenye familia kwake Diamond Platnumz, na hiki ambacho kimejitokeza sasa hivi kikazua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba ni jambo ambalo limeibua maswali mengi sana kwa watu mbalimbali, haswa baada ya kuonekana kwamba kwenye ugomvi wa baba na mama basi watoto wamekuwa wakiuingilia, si ndio? Na hii imetokea baada ya Esma Platnumz ambaye ni mtoto wa mama Dangote kuonekana kwamba sasa hivi bana kama anamkunjia fulani hivi Uncle Shamte ambaye ni baba yake wa kufikia, si ndio? Na mwisho siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe kama umepitwa na hizi story ama haukupata nafasi ya kuzifahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, nikufahamishe kwamba kulikuwa kuna tofauti kubwa sana ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Uncle Shamte pamoja na mama Dangote, lakini mwisho wa siku pia jambo hili lilizidi kuwa kubwa pale ambako washikaji mbalimbali wakaona kwamba mama Dangote bana amemunfollow Uncle Shamte, lakini pia Uncle Shamte amemunfollow mama Dangote. Ni jambo ambalo pia lilikuwa limeonekana kwamba hapa basi kutakuwa hakuna maelewano mazuri kati ya Uncle Shamte pamoja na mama Dangote. Yaani mwisho wa siku kama inaonekana kama wameachana hivi. Sasa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, mambo yakawa yamezidi kuwa mengi baada ya kuonekana kwamba Esma Platnumz sasa hivi amekuwa ni mtu fulani hivi kama anajaribu pia kumkwepa kwepa Uncle Shamte. Nikukumbushe kwamba Esma Platnumz katika watoto wote wa mama Dangote ni mtoto ambaye alikuwa karibu kabisa na Uncle Shamte. Nazungumzia kwamba ni mtu ambaye amezoeana naye sana Uncle Shamte, kwa sababu mara kadhaa Uncle Shamte alikuwa ni mtu ambaye anashinda sana kwa Esma Platnumz. Nazungumzia dukani, duka ambalo Esma Platnumz amekuwa akifanya biashara zake. Sasa mwisho wa siku bana, baada ya kuonekana kwamba sasa hivi Esma Platnumz amemkwepa mtu mzima Uncle Shamte, hapo ndipo ambako mbanga zimezidi kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikusihi kwamba wewe ambaye unatazama sasa hivi usubscribe, lakini pia uturn on notification ili uweze kuwa kwanza kabisa kuendelea kufurahia ama kutazama hiki ambacho unakitazama. Najua kuna mengi mazito makubwa ambayo unataka kuyafahamu. Cha msingi kuendelea kukaa na mimi mpaka pale mwisho, utafahamu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye familia kwake Diamond Platnumz. E bana, katika familia kwake Diamond kuna mengi sana ambayo yanakuwa yanaendeleaga, lakini kila kukicha kuna story mpya ambazo zinakuwa zinaibuka haswa kwa wanafamilia hao, si ndio? Lakini nikukumbushe kwamba miongoni mwa watu ambao alikuwa amekaribishwa vizuri kwenye familia kwake Diamond Platnumz, namzungumzia Uncle Shamte. Huyu bana ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na ukaribisho mzuri, lakini nikukumbushe kwamba kuna maneno mengi sana mazito na makubwa ambayo yaliwahi kuzungumzwa kwa kipindi cha muda mrefu kidogo huko nyuma kuhusiana na Uncle Shamte, haswa baada ya kuonekana kwamba yuko na mahusiano na mama Dangote. Basi watu wakawa wanapigia mstari kuona kwamba labda kilichompeleka pale kwenye familia kwake Diamond Platnumz ni kuhusiana na mtonyo ambao anao mama Dangote, si ndio, na si vinginevyo. Hasa kwenye kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa, bahati nzuri pia Uncle Shamte alikuwa ni mtu ambaye amevumilia sana kwenye yale maneno ambayo alikuwa anaambiwa, si ndio? Unajua kabisa miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi hushindwa kuvumilia ni kuhusiana na maneno yakiwa mengi, lakini kwa upande wa Uncle Shamte bana alikuwa amesimama imara kabisa, na mwisho siku yale ambayo alikuwa amezungumzwa yakawa yamepita. Sasa ngoja nikusogeze kwenye kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na zamani kidogo tulikuwa tumeona kuna system fulani hivi ambayo walikuwa wametuzoesha hasa kwenye familia kwake Diamond kuhusiana na comment. Wanafamilia kwa wanajibiana comment na vitu vingine kama hivyo. Nazungumzia kwamba mtu fulani akiandika hiki kule chini mwenzake anaandika hiki, na mwisho wa siku mwenzake pia anaweza akamjibu. Lakini kwenye upande wa Esma Platnumz, baada ya kuonekana kuto kuijibu comment ya Uncle Shamte, basi hapo ndiko ambapo mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Inawezekana pia ikawa ni ubize kwamba Esma Platnumz alikuwa ni bize, ndio maana alishindwa kureply comment ya Uncle Shamte, lakini wengine wakawa wamechukulia kama ilikuwa ni dharau ama kwa situation ambayo inaendelea kati ya Uncle Shamte pamoja na mama yake, basi ndiyo ambayo inamfanya Esma Platnumz kuto kuijibu comment ya Uncle Shamte. Lakini za ndani ambazo zimetufikia mpaka sasa hivi ni kwamba Ugomvi ambao unaendelea kati ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote ni ugomvi ambao umesababishwa na Uncle Shamte, na nazungumzia ni wivu wa kimapenzi, na inavyosemekana mpaka sasa hivi ni kwamba Uncle Shamte ndo mtu ambaye mwenye makosa. Mpaka sasa hivi bado hakuna ambaye amethibitisha hizi taarifa, kwa sababu mpaka sasa hivi bado Mama Dangote hajawahi kuzungumza kulingana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi, situation ambayo ipo kati yake yeye pamoja na Uncle Shamte. Lakini pia Uncle Shamte naye hajawahi kuzungumza kuhusiana na kipi ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Mama Dangote. Lakini ngoja nikusogezee kwenye kile ambacho kikaibua mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa baada ya kuonekana kwamba kuna sitofahamu kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, lakini ili swala bala limeingia mpaka kwa watoto. Nazungumzia baada ya Esma Platnumz kuonekana kwamba kuto kuijibu comment ya Uncle Shamte. Sasa Esma Platnumz aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram, alituma video, lakini mwisho wa siku aliandika maneno kama ifuatavyo. Alisema, tumeshusha mzigo mpya wa English Satin wa Montro, si ndio? Aha, akataja bei pale ya iko kitambaa, lakini pia akataja sehemu ambayo inapatikana. Sasa pale chini Uncle Shamte akaja akacomment akasema ni kikali sana, na hii bana comment mpaka sasa hivi haijajibiwa, ina zaidi ya masaa na haijajibiwa, ina zaidi ya masaa kama 24, na watu wanaweza kawa wanaona kama ni ubize ambao amemfanya Esma Platnumz asijibu hii comment, lakini wengine wanaona kabisa basi labda kutakuwa kuna tofauti ambayo imepelekea mpaka Esma aone kwamba Uncle Shamte kule amezingua, na yeye basi akaamua kujiweka pembeni pia. Bana, hii umetazama pia na kuisikiliza kupitia Kim Media, so hakikisha kwamba sasa hivi tayari umesha subscribe kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG all day, na kukumbusha kuhusiana na wewe kusubscribe, kujiwekea nafasi nzuri ya kuwa katika familia ya Kim Media, si ndio? Na kizuri zaidi pale ambako utakuwa kwenye familia ya Kim Media, utakuwa ni wa kwanza kabisa kuendelea kufurahia pia na kutazama matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanapostiwa kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo ni Kim Media, si ndio? Mambo ni mengi sana kufanya, so make sure kwamba hauchezi mbali na akaunti hii ya Kim Media, uendelee kufurahia pia na kutazama matukio mbalimbali, lakini pia hakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako ili waweze pia kupata nafasi nzuri ya kutazama mengi ambayo yanakuwa yanapostiwa kupitia akaunti hii ya Kim Media. Bana, asante sana kwa timu yako nzuri pia na kipekee. Mimi naitwa Othman Rogers, nifuate kupitia akaunti yangu ya Instagram, utakuwa umeitisha kinoma noma. Kwa sasa hivi sina la ziada mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Kwa heri kwa sasa.